Jenga madhabahu nyumbani mwako. Tafuta eneo rasmi ambalo utakuwa unamwombea Mungu. Eneo hilo lifanye kuwa ni madhabahu. Watu wengi wamekuwa ni watu wanaopanda na kushuka kiroho. Akiwa kanisani au eneo lenye mkusanyiko wa watu au kwenye madhabahu, anabubujika, anakuwa na nguvu kubwa, lakini akirudi nyumbani mwake au nyumbani kwake hana nguvu kabisa. Hawezi kuomba kwa muda mrefu, hawezi kupata bubujiko. Unajua sababu ni nini? Sababu mojawapo ni kwamba kanisani ni madhabahuni. Mazingira mengine unaokutana na Mungu ni madhabahu. Nyumbani kwako haujampa Mungu mahali rasmi pa kusema na wewe. Mungu anajidhihirisha kwenye madhabahu yake. Nikukumbushe jambo hili. Kuna watu wengi wa giza wameandaa miti, wameandaa maeneo fulani ambayo mchana anaweza kaonekana maeneo ya kawaida, lakini usiku ni madhabahu za watu. Pengine hata nyumba unaokaa wakati huu, wakati wa usiku ni madhabahu. Pengine kuna eneo ambalo unaliona wewe la kawaida, wakati wa usiku watu wanakutana mahali hapo, wanafanya ibada zao za giza, wanakutana mahali hapo, ndipo mahali penye nguvu, ndipo mahali pa senta yao, kwamba lazima wakutaniane hapo, wafanye ibada zao hapo, wapeane majukumu hapo, ndipo wafanye uharibifu mwingine. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanakuwa na madhabahu za giza ndani ya maisha yao, ndani ya miili yao. Hizo madhabahu maana yake ni mahali ambapo shetani huwa anaingia na kutoka. Uharibifu uliopandwa huwa unafanyika mahali hapo. Na ndio maana tukisema tunavunja madhabahu ndani ya watu, maanake adui anaweza kuweka madhabahu ndani ya watu, ndani ya ardhi, ndani ya mazingira, ndani ya sehemu yoyote ile. Na maana madhabahu ni nini? Madhabahu ni sehemu rasmi iliyotengwa kwa ajili ya watu kukutana na Mungu wao. Hivyo na wewe chagua eneo katika nyumba yako au chumba chako, eneo rasmi ambalo litakuwa ni eneo lako la kukutana na Mungu wako. Jitahidi weka rasmi eneo hilo, liombee, lichochee. Wengine tayari mnao maeneo hayo, lakini hamchochei, yaani hamfanyi mahali hapo pawe na nguvu. Madhabahu inahitaji kuchochewa, madhabahu inahitaji kutiwa nguvu, madhabahu inahitaji kuatamiwa. Inatakiwa kuna wakati ufunge na kuomba, unaiatamia madhabahu yako. Kuna wakati uitolee sadaka madhabahu yako. Kuna wakati umtafute Mungu kwa madhabahu yako. Tafuta eneo fulani kwenye nyumba yako, hata kama ni chumba chako. Tafuta eneo hilo kwamba ni eneo lako rasmi la maombi. Weka Biblia yako pale, weka kiti chako pale. Kabla ya kulala, nenda pale, ombea pale. Watu wengi wanashindwa kuomba kwa bubujiko, wanashindwa kuomba kwa muda mrefu, ni kwa sababu wanaomba kwa mazoea. Wanaomba kama wanazungumza. Mungu anahitaji apewe mazingira. Mungu anahitaji apewe mahali rasmi pa kusema naye. Andaa mahali hapo, alafu uwe unafanya maombi mahali hapo. Utaenda kuona kila utakaoliomba linaandikwa mahali pale. Kila utakaoliomba halitapotea. Kwa maana hiyo, ardhi ya mahali pale kwenye ile madhabahu itakuwa inapokea maombi yako. Na Mungu akitaka kuja kuigusa madhabahu yako, maana yake atagusa mahitaji yako yote. Hakuna hata ombi moja ambalo utaomba litapotea bure. Kama vile kwenye madhabahu ya Bwana, chochote utakachoomba, iwe ni machozi yako, iwe ni sadaka umetoa, iwe ni chochote, huwa hakipotei bure. Kinabaki katika ulimwengu wa roho, kinanena. Malaika wa zamu wakija kuigusa ile madhabahu, maana yake watagusa haja ya moyo wako. Mungu atapitia madhabahu hiyo kukuletea majibu. Mungu atapitia madhabahu hiyo kukuletea matokeo ya mahitaji yako. Tuna watu wengi ambao wanaombewa na watu wengi. Inafika mahali hata majibu yake ajui atachukulia wapi. Inafika mahali ajui madhabahu yake rasmi ni ipi. Mtu mmoja unakuwa na madhabahu nyingi. Lazima ujue kwamba Mungu hasemi kila madhabahu. Anahitaji mahali rasmi ambapo utakuwa umeamua kwamba mahali hapa ndio mahali ambapo Mungu nataka useme nami. Mahali hapa ndipo ambapo Mungu nataka upitishie majibu yangu ya uponyaji, matokeo yangu ya uponyaji. Na wachungaji kadhaa, na mchungaji fulani na fulani. Mungu, ninaamini matokeo yangu na majibu yangu yatapitia kwa mtumishi fulani. Naamini yatapitia kupitia madhabahu hii ambayo nimekujengea. Mahali hapo unakuwa unaona utukufu wa Mungu mkubwa. Utakuwa unasikia bubujiko. Unawezaje kujenga madhabahu? Nataka nikupe maandiko yanayoonyesha watumishi wa Mungu waliomjengea Bwana madhabahu. Nuhu aliwahi kumjengea Mungu madhabahu kwenye kitabu cha Mwanzo sura 8 mstari wa 20 na kuendelea. Lakini pia tunaye Abraham aliwahi kumjengea Mungu madhabahu na madhabahu yake ilikuwa na nguvu sana. Kitabu cha Mwanzo sura 13 mstari wa 4 na kuendelea. Tunao watumishi wengi wakina Yakobo walimjengea Bwana madhabahu, Wakaita majina mbalimbali, mojawapo Betheli, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 35 mstari wa kwanza na kuendelea. Nitasoma kidogo. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Kwa hiyo tunakumbuka kwamba Yakobo alimjengea Mungu madhabahu na akaweka jiwe la kumbukumbu na akapaita mahali pale Betheli. Tuna watumishi wengi wakina Musa walimjengea Mungu madhabahu kwenye kitabu cha Kutoka sura 24 ukianzia mstari wa 4 na kuendelea. Nabii Eliya aliwahi kumjengea Bwana madhabahu kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wa 30 na kuendelea. Tuna zaidi ya watumishi 300 na kuendelea ambao walimjengea Mungu madhabahu na wakaona matokeo makubwa. Wengi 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 sana ambao walifanya madhabahu binafsi, tena wakaanza kumwona Mungu kwa viwango vikubwa. Madhabahu binafsi ya nyumbani kwako ni madhabahu muhimu, kwa sababu Mungu anataka kuwasiliana na wewe. Mungu anataka azungumze na wewe. Mungu anataka kuinue. Mungu anataka akusemeshe. Anakusemeshea wapi? Wakati mwingine mtu unakuta ukisoma maandiko au Biblia unasikia usingizi, unasikia uchovu. Ni kwa nini? Kwa sababu haujawa na mahali rasmi pa kuzungumza na Mungu, mahali ambapo Mungu amekupa, Mungu ambapo ameweka jina lake, Mungu ambapo amepachagua, Mungu ambapo ameamua kwamba mahali hapo patakuwa ni mahali pa mawasiliano kati yako na yeye. Chagua mahali hapo, paandae mahali hapo. Utasikia Mungu anakupa nguvu, utasikia ujasiri na utasikia neema ya Mungu ikiongezeka katika maisha yako. Mungu akikupa neema, kama bado hujajenga, Mungu akikupa neema ya kujenga, unaweza kujenga chumba maalum ambacho kitakuwa ni chumba chako rasmi cha kumfanyia Mungu wako ibada, chumba chako cha maombi, chumba chako ambacho utakifanya kuwa madhabahu yako. Kama vile tunaona Kornelio aliwahi kumjengea Mungu chumba chake rasmi cha kuwasiliana naye, chumba rasmi cha kimaombi. Mahali hapo patakuwa ni mahali pekee. Na kama bado hujapata hiyo neema, hapo hapo kwenye nyumba yako, hapo hapo kwenye chumba unacholala, andaa eneo lako rasmi, fanya maombi yako hapo, mtafute Mungu hapo, utasikia bubujiko. Na kama tayari eneo hilo lipo, usiache kupainua mahali hapo. Madhabahu huwa inaishiwaga nguvu. Madhabahu huwa inahitaji kuinuliwa. Madhabahu huwa inahitaji kuchochewa. Madhabahu huwa inahitaji kupewa nguvu zaidi. Kwa hiyo maombi ambayo utaenda kuyaomba sasa, kama unayo madhabahu tayari, paombee mahali hapo. Na kama hauna, basi chagua eneo lolote lile, weka kiti chako hapo, weka vitabu vyako hapo, omba hapo, paweke rasmi, mwambie Mungu sasa leo napaweka mahali hapa rasmi kwa ajili ya kusema na wewe. Siku ambayo hutasema na Mungu hapo, hiyo madhabahu itakuita. Siku ambayo utanyamaza, hiyo madhabahu itapiga kelele. Siku ambayo utachoka, hiyo madhabahu itakuinua. Na malaika wakija watayakuta maombi yako na mahitaji yako kwenye madhabahu hiyo. Unamhitaji Mungu sana. Kumtafuta Mungu kunahitaji mbinu mbalimbali, kunahitaji ufahamu. Usimtafute Mungu kwa mazoea. Mungu ni wa ajabu. Mungu anahitaji nguvu ya kumtafuta. Biblia inasema kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Twende mbele za Mungu. Kama tayari umeshaandaa eneo lako, kama uko na eneo lako rasmi, twende tukaombe. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa mafunuo haya. Tukuza kwa sababu umekuwa mwema maishani mwetu kila itwapo leo. Bwana Mungu, tuna mahitaji mengi, tuna haja nyingi, lakini siku ya leo tumekuja mbele zako kwa ajili ya ujenzi wa madhabahu na kuinua madhabahu. Baba, ninauisha madhabahu hii, ninaiweka madhabahu hii kuwa rasmi. Bwana, tunashuka mbele zako, tunakusujudia, tunakuabudu Mungu muumba mbingu na nchi. Hatuna Mungu mwingine. Tunashuka miguuni pako, tunashuka Bwana mpaka nchi. Baba, tunanyenyekea. Ninainua madhabahu hii, naiweka kuwa madhabahu rasmi ya kusema na mtumishi wako, naiweka kuwa madhabahu rasmi ya kumjulisha mambo mbalimbali. E Bwana, kupitia madhabahu hii ukamjulishe siri mbalimbali. Kila maombi atakayoomba mtumishi wako katika madhabahu hii, Bwana, naomba maombi haya yakapokelewe. Naipaka mafuta madhabahu hii, naiachilia mikononi mwako, ikawe ni madhabahu yenye nguvu, ikawe ni madhabahu yenye matokeo. Wachawi na waganga na nguvu za giza zikija, wakikutana madhabahu hii, Baba, madhabahu hii ikawake moto, ikateketeze kila nguvu za giza. Kama wachawi na waganga huwa wanaandaa madhabahu zao, huwa wanaandaa mahali pao pa kukutana na watu wao, hata sasa Bwana, mtumishi wako ameandaa mahali hapa, pawe ni mahali rasmi pa kusema na wewe, pawe ni mahali rasmi pa kupokea majibu yake. Ninakusihi Mungu, kila atakayoliomba lisipotee. Roho Mtakatifu, weka makao yako mahali hapa, unganika na mtumishi Wako. Umesema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ninaomba Roho wa Mungu ukae ndani ya mwili huu, umtie nguvu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Unaweza ukapiga magoti, unaweza ukasalenda mbele za Mungu. Anza kububujika sasa, anza kuomba sasa, weka rasmi madhabahu hiyo, anza kuiombea, iweke wakfu, iweke wakfu, iweke wakfu, iweke wakfu. Kama tayari unayo, iongezee nguvu, omba nguvu, mwambie Mungu, naomba nguvu, nakataa uchovu, nakataa uzito wa kuomba, nakataa kuibiwa nguvu za maombi kwa jina la Yesu Kristo. Ewe adui unayetumia mbinu mbalimbali kuleta mashambulizi, kuanzia leo tunakukataa. Madhabahu hii tunaiombea ikawe madhabahu ya moto, ikawe madhabahu ya moto. Na achilia moto mahali hapo, kama kipindi cha Elia alivyoijenga madhabahu, na ile madhabahu ikalamba kila madhabahu za giza, ikaangusha kila madhabahu za bahari. Nami naiombea madhabahu yako ikawe kama madhabahu ya Elia, madhabahu ya moto, madhabahu yenye nguvu. Moto kutoka mbinguni ushuke juu ya madhabahu hiyo, moto kutoka mbinguni ushuke juu ya madhabahu hiyo, ukateketeze na kulamba kila mateso yanayokutesa, ikateketeze na kulamba kila shida inayokusumbua katika jina la Yesu. Madhabahu pokea upako, madhabahu pokea nguvu, madhabahu pokea anointing kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na achia neema ya Bwana juu ya madhabahu hiyo, majibu yako yakajibiwe, ukamuone Mungu, ukaone matokeo ya ajabu ya kimbingu, ukaone ushindi katika maisha yako. Madhabahu pokea nguvu, madhabahu pokea nguvu, madhabahu pokea nguvu, madhabahu pokea nguvu. Mahali hapo pakakuite, mahali hapo pakakukumbushe, mahali hapo pasiwe mahali pa kawaida, pakawe ni mahali pa majibu yako. Kama vile Yakobo akamwambia Mungu, kwa kuwa umesema nami, kwa kuwa umezungumza nami, ikiwa utanifanyikisha katika mambo yote hayo ambayo nimekuomba Baba, nitarudi kwenye madhabahu hii na kukutolea 1 ya 10 ya mapato yangu. Baba, naiombea madhabahu hii ikalete majibu ya uchumi, ikalete majibu ya ndoa, ikalete majibu ya afya, ikalete majibu ya uzima, ikalete majibu ya kazi, ikalete majibu ya haja ya moyo wake. Lolote atakaoliomba mtumishi wako na mtu huyu Baba, lisiwe bure, likapige kelele mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Chochote atakachokikusudia mahali hapo, atakachokinena mahali hapo, kikawe na nguvu. Kama kuna watu wanaita miungu yao, wanaita mizimu yao, Baba, mtumishi wako anakuita wewe na kusi Mungu, shuka kwenye madhabahu hiyo, shuka kwenye madhabahu hiyo. Umesema nasi kwa njia ya madhabahu, ukasema tukutafutie mahali rasmi palipotengwa, mahali pa kuzungumza nasi, mahali pa kuliweka jina lako. Nasi Bwana tumekuja kama vile Bwana mtumishi wako ambavyo ameweka imani ndani ya moyo wake ya kwamba Bwana utakuwa mahali hapo. Nami nakuomba usiku wa leo, nakuomba asubuhi ya leo, nakuomba mchana wa leo, nakuomba majira yote ambayo anasikia maombi haya, naomba ukaliweke jina lako mahali hapa katika jina la Yesu. Naita nguvu yako, naita nguvu yako, naita utendaji kazi wako, naita mamlaka yako katika jina la Yesu. Ile neema ya ajabu ikashuke kama kipindi cha Suleimani ulivyoonyesha ukuu wako, ulivyosema naye, ulivyomuonyesha mambo makubwa. Baba, nami nakuomba ukatuonyeshe mambo makubwa, ukatuonyeshe baraka, ukatuonyeshe ushindi katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana ikatawale hapo, ukauone ukuu wa Mungu, utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ikiwa unahitaji kuwasiliana nami, unaweza kuwasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Unahitaji kuachilia sadaka yako ya hiari kwa ajili ya madhabahu hiyo mpya uliyoiandaa na kuijenga, unaweza ukaiachilia kwa namba hizo zinazoonekana kwenye skrini yako. Lakini pia wewe unaitamani kunifuatilia kupitia mitandao ya kijamii, nifuate kwa njia ya YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa. Usiache kusubscribe na kulike ikiwa umebarikiwa, ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki.